Hii hapa ni listi ya wasanii 20 kuanzia namba 1 mpaka nambari 20 ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube, si ndivyo? Sasa mimi sitakusomea namba ya kwanza mpaka namba ya 20, lakini nitataka usome mwenyewe polepole kwa sababu nitakokea hapo hii picha, lakini nitaanza kusoma kuanzia nambari 6 ambapo nambari hii imeshikwa na Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania, ambapo yeye ametazamwa mara 3 bilioni pointi tatu kwenye mtandao wa YouTube. Na tukiangalia kwenye hii list kuna wasanii wakubwa ambao, tukianzia kwenye namba 7, hao wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye bara la Afrika, lakini wameweza kuzidiwa na msanii kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia mtu kama Wizkid ameshika nafasi ya 12 ambapo yeye ametazamwa mara bilioni mbili pointi nne tano, lakini pia Wizkid ameshika nafasi ya 12, I mean, lakini Rema ameshika nafasi ya 13, Tyla ameshika nafasi ya 14 ambapo ametazamwa mara bilioni mbili pointi mbili nane, lakini pia bila kusahau Davido ameshika nafasi ya 17 ambapo yeye katazamwa mara bilioni mbili pointi mbili moja, lakini pia bila kusahau Fally Ipupa yeye kashika nafasi ya 9 ambapo yeye katazamwa mara bilioni mbili pointi tano saba. Sasa ukiangalia Diamond Platnumz kashika nafasi ya 6 na yeye ndio Mtanzania pekee ambaye yupo kwenye hii listi ya wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kwenye bara la Afrika kwenye mtandao wao wa YouTube, si ndivyo? Sasa hii inaonyesha kiasi gani kwamba Diamond anakuwa na consistency nzuri kwenye muziki wake ambao anakuwa ameufanya, kwa sababu kumzidi kama Tyla, kumzidi Rema, kumzidi Wizkid, kumzidi amini kwamba Fally Ipupa, na kumzidi Davido na vitu kama hizo. Hii inaonyesha kwamba Diamond of course ana consistency nzuri kwenye muziki ambao anakuwa anaufanya, na still bado tunaweza tukasema kwamba Diamond ndo mtu ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania kwenda international zaidi. Niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekuwekea. Hii ni Kasako Media na mimi 24/7 Shaxi. Ciao.
Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.